E bwana, niko na SEMAJI wa Singida Black Stars hapa Massanza. Unafahamu kile kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yeye ana lipi la kuzungumza zaidi hapa, tumsikie anatuambia nini. Mambo vipi?
Safi, Seven Media. Nimeona habari zenu na nyie mmechochea lile jambo. Karibuni sana Singida ese.
Asante. Vipi, tunaona hali ya huko
Hali ya hewa ni baridi. Hii inaitwa karibu mgeni. Sisi wenyeji haitupiti shida, tushazoea. Karibuni sana Singida, kuzuri kweli kweli. Paona eh?
Naona unazidi kunawiri.
Sasa nyinyi hapo hamjaiona Singida usiku. Mmeiona mchana. Hamjaiona, nyie si mmefika mmechoka mmelala? Hamjaiona usiku inapokuwa. Sasa kuanzia leo Alhamisi, kesho Ijumaa mtaiona vizuri Singida usiku. Kwa hiyo tulieni. Tulieni. Singida usiku ni nzuri kweli kweli. Lakini yote yote karibuni. Karibuni sana.
Massanza, tuanze na hii. Nilikuwa katika mitandao ya kijamii huko, kitu kinachoshika saizi trending namba 1 ni Singida Black Stars. Mmekaribisha msemaji mpya na huyu si mwingine SEMAJI la Mchongo. Wewe kama msemaji uliokuwa wa Singida Black Stars unasemaje?
SEMAJI la mchongo limenipindua bwana. Nimeamka leo nakutana na habari nzito kila kona, simu nyingi kweli kweli, watu wanauliza Massanza imekuwaje, mbona tumetangaziwa semaji jipya, ndio semaji la Singida Big Black Stars. Unaona ananiingiza chaka na mimi nasema Big Stars.
Black Stars. Hao ndio tayari pressure.
Ya, lakini kwa sababu tuna Big Stars watupu, system yetu imesheheni wachezaji wakubwa, kwa hiyo ni Big Stars vile vile. Lomato anatafuta nini? Kwa sababu yani Lomato ananifanyia yale yalomkuta ndugu yangu Ali Shaban Kamwe. Kwa Ali Shaban Kamwe kazini kwake kuna kazi.
Sasa hizi kazini kwenu kuna kazi na
Sasa ule upepo, kile kimbunga kile kimetoka kwa Ali kimekuja kwa Massanza huku Singida. Hali ni tete. Lakini SEMAJI la mchongo bwana lilikuwa Simba, sasa hivi limekuwa Singida Black Stars. Kesho linaenda kuwa Azam. Kesho kutwa mtalikuta liko na Mungu. Linapepea. Kwa hiyo tunalikaribisha na liupige mwingi tu, kwa sababu Singida Black Stars hapa liupige mwingi. Hapa tuna mambo mengi mazuri kweli kweli. Najua amenifanyia mapinduzi, inabidi nikajipange ili kutetea nafasi yangu tuone. Lakini najua linaupiga mwingi. Nimeona kwa Baba Levo kule, naye pia anazidi kuchochea chochea vitu. Lakini nasemaje, sisi ni watu. Sisi ni people. Tutakutana. Lakini Lomato naamini ana mchango mkubwa sana kwenye football yetu kwa sasa. Hakuna asiyemjua Lomato sasa hivi, SEMAJI la mchongo. Lakini huku Singida atakuweza?
na nini tena?
Atapaweza, amejipanga.
Yeah, inaonekana amejipanga.
Amejipanga kufanya mapinduzi. Kwa hiyo amejitangaza yeye ni msemaji wa Singida Black Stars. Na nimeona hata kwenye peji ya timu amepostiwa. Alafu mimi kama mkuu wa idara na msemaji sina habari. Sasa sijui ndo nimeshaachwa solemba hivyo. Yaani hapa nimevurugwa. Nimevurugwa kweli kweli. Na taarifa sina. Kwa hiyo au ndo nasubiri ile email kwamba ukihitajika utaitwa.
Kihitajika utaitwa mpaka bodi ikae.
Ya,
Hii safari unaiona au tunarudi yote dao?
kwa kweli hapa naona kuna kila dalili, kwa sababu hata kwenye magrupu, yale magrupu ya timu ambayo nimezoea kuwepo, sipati notification, hamna message mpya. Inawezekana imefunguliwa mengine ambayo mimi sina habari. Sasa nipo katika hali ya sintofahamu kusema ukweli, hali yangu ni tete. Yaani kazi ya mwisho ambayo mimi nimeifanya kwenye timu yetu ni kutambulisha jezi ya Singida Black Stars. Baada ya hapo notification zote zimekata.
Ukasikia simu nyingi asubuhi.
Simu nyingi nimepewa asubuhi za bwana, imekuwaje bwana, pole, naona SEMAJI la mchongo limeshakuja kuchukua nafasi yako. Na ofisi ipo kimya, hainiambii chochote. Sasa
Kipengele.
kipengele.
Pole sana. Hebu tuambie wewe umejipangeje? Sasa tuulize kama shabiki wa Singida Black Stars au kama semaji.
Alafu nasikia lipo Singida. SEMAJI la mchongo nasikia lipo Singida, linatamba kila sehemu. Lipo linazunguka huko huku na huko. Kwa hiyo linapiga kazi kweli kweli. Sasa mimi bwana nipo kwenye sintofahamu, lakini kama mdau na kama shabiki na kama msemaji ambaye nimekuwa nikiisemea hii timu, yeye kama anaanzia hapo nilipoishia mimi, aendelee vizuri. Mimi nina ndugu zangu, nina wazee wangu, nitaongea nao vizuri. Najua hawatahitaji maelekezo mengi. Nitaambia kuna kijana amevamia ugali wetu.
Sasa yeye ndo ataamua, wazee ndo wataamua kusema naye semaji la mchongo.
Wazee kama kina Magoma.
Umeona za kina Magoma wanapopiga wanaupiga. Kwa hiyo ndio maana nikamuuliza amejipanga. Lakini kimsingi Singida Black Stars jezi hizi kama unavyoziona bwana, ndugu yangu, hebu zoom.
Uzi umetulia.
Uzi wa kwenda unakuja kama Man City fulani hivi. Alafu Singida ngoja nitetee kibarua changu.
Form 6 alafu.
Singida Black Stars ndio timu ya kwanza Tanzania kutengeneza jezi zenye kola. Umeona hii jezi nilivaa mimi? Wachezaji wakiingia uwanjani kwenye mechi za nyumbani watakuwa wanavaa hivi hivi. Hakuna timu Tanzania, hakuna timu, hii ni surprise, hakuna timu Tanzania imewahi kutengeneza fashion ambayo tumekuja nayo Singida Black Stars. Hii ni fashion ya aina yake na kila mtu ameipenda. Najua hata wewe hapa unatamani tukimaliza interview uniambie bwana napataje ya kwangu.
Uhakika.
Uhakika. Lakini kimsingi jezi ni nzuri, tumeshazitambulisha. Mimi hapa naendelea kujipa mamlaka ya msemaji mpaka nitakapopokea email. Lakini kimsingi tunawakaribisha mashabiki wote wazinunue jezi kwa sababu tumeshazitambulisha na ziko madukani na bei elekezi ni shilingi 35,000 tu peke yake.
35.
35 peke yake.
Sio bei kubwa. Hii ni kwa huku au mpaka Dar es Salaam popote ulipo?
Sio bei. Bei elekezi nchi nzima, jezi za Singida Black Stars zinapatikana kwa shilingi 35,000.
Kumekuwa kuna maswali mengi wanauliza zinapatikana mahali gani na mahali gani.
Jezi ziko kwenye maduka yote. Sisi safari hii tulichoamua, hatukutaka watu wapate shida kupata jezi zetu. Tuliweka hadharani maduka ambayo yanauza jezi na vifaa vya michezo waweze kuzifikia jezi zetu, waweke oda kuanzia piece 100. Tunaona kabisa huyu yuko serious kufanya biashara, anatumiwa jezi kwenye duka lake, anafungua. Kwa hiyo mpaka ninavyozungumza, mpaka mara ya mwisho nikiwa kazini. Niweke vizuri. Mpaka mara ya mwisho nikiwa kazini, kwa sababu sasa hivi kazi yangu ni kama nimeandikwa kwa penseli, sielewi mambo yanavyoenda. Lakini mara ya mwisho nikiwa kazini niliambiwa jezi zimetapakaa nchi nzima. Wauzaji wenye maduka ya jumla wamekuwa wakipiga simu na kuagiza mzigo, wamefikishiwa. Kwa hiyo wa Dar es Salaam wafike kwenye maduka ya vifaa vya mchezo, Dodoma pia, Mwanza na kila sehemu ambako kuna maduka ya jezi na vifaa vya michezo. I'm sure kwa jezi zilivyo trend. Jezi sasa hivi ndo habari kubwa sasa. Usi mkali sana. Kila sehemu zitapatikana.
Ndio, tumalize na hii ni wiki hii ya Singida Black Stars. Comment yako inaenda kuwa ni wiki gani tarehe 10? Pale naona mnafanya tamasha la kutambulisha wachezaji. Tunaona umesajili wachezaji mbalimbali akiwepo Joseph Guede, lakini tumemwona Metacha Mnata.
Joseph Guede, Metacha Mnata, kuna wakina Mohamed Kamara, kuna wakina sasa huyu semaji la mchongo linawajua kwanza wachezaji wa Singida.
Hapo sasa tuanzie hapo.
Hapo ndo nitakapompiga knockout. Kuna wakina Mohamed Kamara, kuna wakina Anthony Trabitra, tuna wakina Kevin Nation bado yupo, tuko naye Maruf Shakei, Elvis Rupia, tuna mali. Rupia yupo. Vipi crush?
Hapana.
Yes, tunao na tunatamba nao. Kwa hiyo mashabiki wafike siku hiyo uwanjani. Hata kama mimi sitakuwepo, kama nitakuwa nimeshapinduliwa, lakini habari njema lazima niwafikishie kwamba wafike kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 10 Jumamosi. Mapema tu milango itakuwa wazi pale kwa ajili ya kuja kushiriki na kufurahia sikukuu ya Singida Big Day. Surprise ni nyingi kweli kweli.
Kwa kweli tunategemea.
Yeah.
Wewe unasema haijaisha mpaka ishe.
Mimi sikubali, nitapambana. Tapambana kiume, lakini najua sasa hivi jamaa anapita na kijiji huko. Taa huko ya Misuna sijui wapi anapita na kijiji kweli kweli. Kashafika, na kapostiwa kwenye page na sina habari. Uniombee.
Hichi ni kitu kizuri nakuombea.
Amina.